Mwili yangu. Mimi ni mfuasi wa Raila mfupa. Mfupa ikiisha unakufa.
If Raila is no more, if Raila is no more, whom will you support?
Yeah.
Na ameongezea hapo, kwa nini wewe una stick tu kwa hiyo tribe mbili, Wajaluo na wa nini, Wakikuyu?
Kikuyu.
Kwani uendi kwa hizi matribe zingine uongelee?
Okay, kitu ya kwanza, kwa nini Raila akitoka saa hii bado Raila hajatoka? Si Yesu alienda. Yesu alikufa miaka 2000 years. Kwa nini wewe bado unaenda kanisa ukisahau na jina yake na ni 2000 years? Kwani watoto wengine wazaliwi Pumwani ufuate? Mimi Raila hata akikua bado nitakuwa na Winnie, nitakuwa na Rosie, nitakuwa na kabla hata aende ataniambia Gaucho, mimi nimeenda na nimewacha. Kama Yesu Kristo akienda, aliita wakina Petro na akawaambia mimi naenda, lakini mkienda mtabaki na Roho Mtakatifu. So Raila Odinga ikifika hiyo wakati atatupea Roho Mtakatifu ambao tutafuata, but kwa saa hii bado mimi nafuata yeye. So angoje nini? Nikirudi kwa hiyo story anasema ya kwamba eti kwa nini naongelea tribe mbili? Boss, tribe mbili kwa nini tuko na hii shida? Kwa sababu hawa watu Oginga Odinga angepata president ya kwanza, lakini akasema watoeni huyu jamaa nje kwanza. Unaona, kama tungekuwa watu nini, tungekataa. Raila Odinga angesema Kenyatta kufe jela, lakini Oginga Odinga alisacrifice na akawacha Kenyatta toke ndani. Kenyatta anamweka vice president kwa masiku kadhaa. Alafu wakati Kenyatta alianza uhasama ilitokea wakati Kenyatta alianza kunyakua mashamba. That's why nasema ya kwamba hii story yao watu wanasema walipigania Mau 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 Mau. My friend, shamba za Mau Mau mingi ilichukuliwa na Kenyatta family. Na hii shamba ya Mau Mau walipigania, hakuna Wajaluo walipigania hiyo Mau Mau eti walienda kufukuza wazungu watoke kwa nini, kwa maji ya samaki. Hakuna mahali walipigania Waluo ya kwamba wazungu watoke kwa shamba ya miwa. Hakuna mahali walipigania Wakisii ya kwamba watoke kwa shamba ya ndizi. Hakuna mahali walitoke wapigia wa Coast eti watoke kwa malanasi nini, watoke kwa nini, kwa malanasi. My friend, hii kitu walipigana hapa Murang'a, Nyeri, Kiambu na wao wazungu kutolewa. Kenyatta family walichukua hizo shamba zote. Ukienda Mpeketoni, ukienda hapa Mpeketoni wakikuwa wamejaa, iko mali mpaka inaitwa Kiambu ndogo, iko Nyeri ndogo, hapa Mpeketoni Mombasa. Nani alipeleka Kenyatta after kurealize alifanya juu Oginga alimwambia hii kitu juu wakati walichukua power, Kenyatta aliambia Oginga ya kwamba ni wakati yetu sasa ya kufaidika kunyakua mashamba. Oginga akamwambia ya kwamba hii kitu tunafanya in future itakuja kuleta shida kwa sababu watu watazaana. That's why Oginga aliambia Wajaluo home, east or west, home is the best. Unaona, msijaribu kuenda mahali pengine kwa sababu Oginga aliona ya kwamba watu wakizaana vita itakuwa. Hii shida ambayo Wakikuyu wako nayo leo ni familia ya Kenyatta walileta, kwa sababu waliwanyang'anya shamba wakaleta wengine walipelekwa Rift Valley, wengine walipelekwa Mpeketoni. Iko Wakikuyu bado wako hapa town hawana mashamba, na mtu mmoja ambaye wana nini ako na mashamba mingi, wanatuambia story ya Mau Mau. So hii shida after hapo Oginga kukataa, ndio Oginga alikuja kusema, ukisoma story yake ya Not Yet Uhuru, bado tuko na mzungu Mwafrika. Kenyatta alikuwa anachukua gari pickup na anaweka oil na anatoboa hiyo oil, inaenda oil iko kwa daram, inakimbia mali hiyo oil itaisha, inafensiwa, hiyo ni shamba yake. Unaona, hapo ndio walidiffer. Wakati walidiffer na Kenyatta na Oginga, akawekea Oginga kila region iko na vice president, kila region iko na vice president. Raila aliona, Oginga aliona, akaona kuna haja nikule pesa ya Wakenya na kuna kazi inafanya. That's why Oginga Odinga aliresign. Oginga kuresign ikakuwa anataka kuanzisha chama ambayo ilikuwa inaitwa Dume. Unaona? Kuenda ilipata hiyo week, hiyo nini kukaa Oginga Kenyatta nani ameuliwa, Tom Mboya ameuliwa, hatujapata justice kwa Tom Mboya, Wajaluo kuna hasira. Then Kenyatta anatoka hapa anaenda kufungua hospitali fulani pale Kisumu. Wakati Oginga alisimama hivi anataka kuongea, Wajaluo wakaanza kushout Dume, kushout tuache hiyo kuita Ruto Kasongo, kuita Ruto sijui nini Kasongo, sijui Zakayo nini. Wajaluo kuita tu Kenyatta na ni kuita tu Oginga Odinga Dume, party ambayo Oginga Odinga alikuwa anataka kuanza. Kenyatta alisimama na alitumia statement hii ya kwamba Oginga, kama ungekuwa rafiki yangu ningekuweka ndani, nao Wajaluo wako ambao wananuka ningewapiga leo kweli kweli. Wajaluo walikasirika, na hapo ndo walipiga Kenyatta na mawe mayai imeoza. Wajaluo waliuliwa kutoka Kisumu town mpaka Ahero, my friend. Hapo ndio Oginga alimuuliza Kenyatta, after kusacrifice unafanya watu wangu hivi? Hapo ndio graduate na Wakikuyu walitokea mpaka leo. So watu wache kujifanya. Huyu Martha Karua juzi akifanya interview alisema walipewa kiapo eti wasiwahi vote Mjaluo. Hey, alisema walipewa kiapo.
Na ukisoma then the same huyu kijana ambaye wanadharau after Oginga kufanya hiyo sacrifice, Moi waliingiza Moi kwa uongozi, kuingiza Moi kwa uongozi, Moi hawakutaka watu waseme ya kwamba Moi alipewa uongozi rahisi. Wakina Nyonjo hawakutaka Moi akuwe president wa Kenya. Wakati Kenyatta alianza kugonjeka, walichukua.